Tangu tunzo kuanzishwa mpaka leo, wanamuziki wa dansi ama hiyo tasnia ya muziki wa dansi imenufaika vipi na hizi tuzo?
Asante sana kwanza kwa swali zuri. Kwanza ilikuwa ni moja kati ya mipango yangu wakati napambania kupata hii nafasi ya katibu mkuu. Niliwaahidi wanamuziki wa dansi na wadau kwamba nitahakikisha muziki wa dansi na utoa Tanzania sana upeleka kimataifa. Kwa hiyo wakati kakaangu Daniel ananiambia kwamba mwaka huu tuzo Zikomo zitafanyika Tanzania, nikasema sasa huu ndio nafasi nzuri ya mimi kuwafanya wanamuziki wa dansi kuweza kushine. Kupitia ofisi yangu ya Chamudata nikakaa na wanamuziki wa dansi, nilipeleka majina yalikuwa ni mengi kiukweli. Wanaongea oh, mbona sisi hatujapelekwa? Majina yalikuwa ni mengi, ila lakini wao Zikomo nao pia huwa wanaangalia vigezo vyao. Unajua wenzetu wa international wanaangalia msanii kwanza, numbers on YouTube, Instagram account, lakini pia nguvu yake katika ile sehemu. Unaweza kuwa labda wewe Mariam ni mkubwa, lakini pengine kwenye social media hufanyi vizuri, hilo nao pia inaweza pia likakuangusha. Kwa hiyo niwaambie wana baadhi ya wanamuziki wa dansi ambao hawajapata nafasi wasijisikie vibaya.
Okay.
Kwa lakini pia inatuonyesha kwamba tutumie vizuri social media, lakini pia tuendelee kuifanya social media iendelee kuwa na nguvu katika career hizi za muziki wa dansi. Kwa hiyo nikakaa na kakaangu Daniel, nikamwambia naomba wasanii wetu wa Tanzania muziki wa dansi waweze kuingia. Daniel ni mtu mzuri sana, mimi nimemfahamu miaka 5 nyuma.
Okay.
Mamangu Asaida Arusa Msindo alinikutanisha naye. Kwa hiyo namshukuru pia Bi Asia kunikutanisha na kakaangu, amekuwa ni mtu mzuri, tunashirikiana kuna vitu vingi sana.
Oh.
Nikamwambia lakini pia mimi mara hii sitogombania kwa sababu unaona Anania kuna Daniel ndio maana ameshinda.
Anajiweka.
Kwa hiyo sikutaka hiyo kitu, kama mimi mara hii sitaki, nimejiweka, kwa
Na watasema umejiweka.
Utasema umejiweka.
hiyo sitaki kugombania. Nikasema kwamba mimi nitachokifanya kuwapa connection wa Tanzania wenzangu waweze kuingia mule ndani. Kwa hiyo kakaangu alipokea ombi langu hilo, kwa nikapeleka yale majina ya bendi nyingi sana, lakini bendi 5 zikaqualify, Twanga Pepeta, Tukuyu, Bogo, FM Academia pamoja na Banana Zorro. Lakini nikamwambia pia vipi kwa ambao hawajapata nafasi, tukaona pia waje, nadhani hata mwenyewe atafafanua na atatoa mwaliko kwa baadhi ya band pia zitaweza kuja kuhudhuria.
Kuhudhuria.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.